Nimshukuru sana mwekezaji wetu kwa kuendelea kuiamini Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kama tunavyoona, tumeweka jiwe la msingi na baada ya muda mfupi sana tutaweza kuizindua hii hoteli rasmi. Kwa hiyo tunamshukuru sana mwekezaji kwa namna ambavyo anaendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika sekta hii ya uwekezaji. Lakini kipekee nichukue fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa namna ambavyo anaiongoza nchi yetu kwa miongozo na maelekezo yake mbalimbali ambayo ametupatia kuhakikisha kwamba sekta ya uwekezaji inazidi kushamiri katika visiwa vyetu vya Zanzibar. Ni ukweli usiopingika, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwamba Mheshimiwa Rais katika muda mfupi sana amefanya kazi kubwa ya kuweza kuirebrand Zanzibar, kufungua milango ya uwekezaji, lakini kurejesha imani kwa wawekezaji na kuona kwamba Zanzibar ndio sehemu sahihi ya kuja kuwekeza katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Tumpe pongezi nyingi sana Mheshimiwa Rais. Kwa ujumla, katika kipindi hiki cha miaka 3, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumeweza kuvutia mitaji ya zaidi ya dola bilioni 4.8, lakini katika mwaka huu wa fedha ambao tunaenda nao ndio tumevutia mitaji ya zaidi ya dola milioni 448. Lakini jumla katika kipindi hiki cha miaka 3 zaidi ya dola bilioni 4.8 zimewekezwa katika visiwa vyetu vya Zanzibar, ambayo inajumuisha zaidi ya miradi 260. Naomba nichukue fursa hii kipekee kuendelea kutoa wito kwa watu wote ama wadau wote ambao wamepewa ardhi kwa ajili ya uwekezaji waweze kufanya mara moja hatua za kuendeleza maeneo yao. Sheria yetu mpya hii haitakuwa mtetezi kwa mwekezaji ambaye hataendeleza eneo ambalo amepewa. Kuna maeneo prime ambayo wawekezaji wengi wanakuja, lakini kama mamlaka wanakosa maeneo ya kuwapatia. Sasa tutakuja kuangalia huu ukanda kwa watu ambao hawajaendeleza haya maeneo. Samahani sana, lakini tutaanza kuchukua hatua. Tunachotaka sisi ni kuona kwamba uwekezaji unafanyika na haya maeneo ile.